Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya wananchi wa Babati vijijini pamoja na Tarime mjini, maana mara kadhaa nimekusikia ukilalamika pia, kuna watendaji, maafisa kilimo walioajiriwa kwenye idara ya afya lakini na elimu wanajitolea sana, lakini zikitolewa ajira hawapewi. Serikali haioni kwamba iweke hichi kigezo kama ni added advantage? Wale wanaojitolea wanapewa priority kama wanavyofanya wenzetu wa jeshini. Waliopita jeshini wanapewa kipaumbele, wale kutoka wamejitolea kwenye taasisi za umma wapewe kipaumbele. Inapokuwa wametangaza ajira wanachukuliwa kwanza wao, afu ndio wanaenda kwa wale wengine.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko. Kama alivyosema kwamba watu wa Tarime pamoja na Babati vijijini ambapo na mimi ni mdau mkubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli usiopingika, wako vijana ambao tayari wanajitolea, lakini kwa kuona hivyo ndio maana nimesema serikali imeweka utaratibu mzuri kuhakikisha wale vijana wanaojitolea wanaingia kwenye mfumo. Ni lazima kuwepo na ushindani, na tunaifanya hivi Mheshimiwa Naibu Spika, tukubaliane na Mheshimiwa mbunge kwamba ili kutenda haki, kwa sababu sio wote wanaopata nafasi ya kujitolea, lakini advantage ya yule anayejitolea anapoenda kwenye ushindani, tunaamini kwamba yule atafanya vizuri kwa sababu tayari ameishi katika maisha ya utendaji.